اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallama. Ikhwani wa akhwati fillahi, uhayikum bitahiyati mubarakati min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Rabbu jala jalalu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma, si mwingine Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ya mashara al-ikhwa, enyi wapenzi watukufu wafuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV. Ama leo, ama siku ya leo tupo katika mwendelezo wetu wa kufahamishana kuhusiana kuliendea tendo la ndoa, namna gani ufanye, viungo gani muhimu vya kudili navyo, lengo na makusudio mwezi apate ile istiraha na wewe upate istiraha kwa ajili ya kutimiza ile ahadi aliyoisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani katika dalili za uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kawajalia nyinyi wake, kawaumbia wake, litaskunu ilaiha, mpate utulivu. Utulivu upo kwenye kula ndugu yangu, utulivu upo kwenye kuvaa, kwa sababu hata wewe mwenyewe kula ukupika unajua. Hata ukishindwa kupika unaweza kwenda kwa mama ntilie ukanunua chakula ukala na ukashiba tumbo vizuri tu. Tena mara nyingine mama ntilie anaweza kupika chakula kizuri zaidi kuliko hata mkeo. Kuvaa wewe unajua nguo hii ndio inayokufaa, kufua wewe unajua, kulala unajua, kazini mwenyewe unakwenda. Na mkeo hivyo hivyo, hakuja pale kwa ajili ya kuvaa, hakuja kwa ajili ya kufua nguo, kwa ajili ya kupika, kwani kwao inawezekana kwao anakula vizuri zaidi kuliko kwako wewe. Inatokea baadhi ya watu wanaoa kwenye familia za kitajiri, yeye ni maskini, isipokuwa mwanamke kampenda. Anachokifata pale ni mapenzi, na anayofuata mapenzi si mapenzi ya kuitana mume hani sijui sweet, la, yakaishia hapo. Kuna kitu special ambacho hawezi kukipata kwa mwingine, ndio alichokifata kwako. Naam. Na Allah ndio maana akasema litaskunu ilaiha. Mtu anapopata lile jambo, stress zinapungua, akili inakaa sawa, mwili una refresh, mawazo yanatulia. Ndio maana tunazungumzia hili jambo kwa marefu na mapana. Ndugu yangu mtazamaji, tulipita kwenye viungo gani ambavyo unatakiwa wewe udili navyo viungo hivyo ili upate utulivu katika ndoa yako, na tukamaliza sekta hiyo vizuri mno. Ndugu yangu mtazamaji, leo sasa tunakuja kuzungumza kwamba katika lile jambo tunazungumza kwa upande wa mwanamke kidogo, kisha tutakwenda mbele. Jambo la kwanza, kwa upande wa mwanamke, hatakiwi kuingia yeye mwanamke akiwa katika lile jambo akiwa na hasira, hata na wewe mwenyewe ukiwa na hasira, msikutane mkiwa hivyo, hakiwezi kufanyika kitu. Nyote mnatakiwa mkiwa pale na furaha. Jambo la pili, mwanamke awe mtu wa tashwishi katika lile jambo kuliko hata mwanamume. Awe mtu wa tashwishi sana. Unakuta mwanamke yuko na mumewe chumbani, shekhe ameung'ang'ania tu mwijabu kauvaa bururu bururu mpaka chini, shekhe. Mwingine ana misoksi hivi ajitia uchamungu. Hakuna uchamungu huo, usitake kuifanya dini kuwa mzito. Huo umejifundisha wapi hayo? Umejifundisha wapi hayo? Ukiwa faragha na mumeo basi furu socks, furu hijabu, usuru. Hakuna hicho kitu shekhe. Na ndio maana unakuta baadhi ya wanamume wasiokuwa na imani na wasiokuwa na hofu ya Allah, akienda nje na mkewe anafanya jambo ambalo mpaka yule mwanamke amtamani kama angelikuwa mumewe. Fanaudhu billah, Mwenyezi Mungu atustiri na hayo. Kwa nini? Kuna vitu ndani ya vioni. Leo mtu anakaa mwezi mzima ziwa la mkewe hajaliona. Subhanallah, ziwa la mkewe hajaliona. Mtu anakaa mwezi mzima paja la mkewe hajaliona. Wewe unafikiri mtu huyu atakuwa na matamanio kiasi gani kuhusu wewe? Ndio maana tukasema kwa upande wa wanawake, wakiwa faragha kule chumbani kwao, wawe na mazingira ya tashwishi. Yaani kuna mazingira unamfanya mume mwenyewe anakuwa katika hamsha hamsha, wewe upo upo tu shekh. Hili kwa upande wa mwanamke. Alafu jambo lingine, watu wakiwa katika lile jambo wasilete stori za Simba na Yanga pale.
Zisiletwe tena stori za mauidha tena pale, watu wakaanza kukumbushana kunako dini. Mtu ukianza kumkumbusha mauidha ya dini, atakumbuka umauti, atakumbuka siku ya Kiyama, atakumbuka madhambi yake, atakumbuka kadha wa kadha. Hatimaye nafsi yake itaingia hofu, na ikishaingia hofu, 50% ushashusha nguvu ya lile jambo, huwezi tena kuliendea. Mkiwa pale mnatakiwa mbaki pale, likiisha mnarudi katika mazingira yenu. Haya ni mambo ambayo tunatakiwa tuyazingatie wanandoa tunapokuwepo. Alafu jambo lingine, unatakiwa ukimaliza jambo usiende kuoga. Usiende kuoga. Hata kama mkojo umekubana usiende mfano umeshafanya mathalan, umekwenda raundi ya kwanza, unataka kurudia raundi ya pili, mkojo ukakubana kweli kweli, ukienda chooni kukojoa usijioshe na maji, yawe ya moto yawe ya baridi, usijioshe na maji. Tafuta hata tambaa special kule chooni unapoenda kujisaidia, kama ni haja ndogo, basi jisafishe ule mkojo kwa kutumia kitu kikavu, kama vile unafanya nini, kama vile unafanya nini ile stanji ya wanasema kutumia mawe, kuna msemo unatumika umenitoka, unatumia kama vile kutayammam, kama vile unatumia tayammum, yani unaweza kuukausha ule mkojo kwa kutumia kitu kikavu kama vile tambaa, kama vile dongo kavu lile. Baada ya kujisaidia, kausha ule mkojo, usitie maji pale. Ukijitia tu maji, mishipa ndani ilikuwa iko hoti, imesimama namna hivi, iko hoti. Unapochukua maji ya sampuli yoyote ukajiosha, mfano umejisaidia, umekojoa, ukajimwagia, sawa sawa kama vile chuma umekiweka jikoni kwa muda mrefu kikawa chekundu, alafu ukaja ukakitia kwenye maji. Shehe, kuamsha tena inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kurudi tena kwenye jambo inachukua muda mrefu, kwa sababu kuna vitu vingi ushavirudisha nyuma. Unaweza ukajisaidia haja kubwa mathalan imekubana, basi jisafishe kwa maji haja kubwa, lakini sehemu ya mbele usijisafishe wewe, hasa nazungumza na wewe mwanamume, usijisafishe kwa maji, chukua tambaa kavu, jifute, afu rudi zako, pumzika. Shekhe, huwezi kumaliza dakika 20, utakuta wazungu hao wanakuja. Ndugu zangu, natumia kidogo katibu kata utamkuta kakasirika tena, anataka kurudi uwanjani, kama alifunga bao moja au goli moja, anataka kapate tena ushindi. Ndugu yangu mtazamaji, natumia kauli ya kuzunguka zunguka, lakini watu wazima mnanielewa. Usioshe maji mheshimiwa, usimuoshe maji katibu kata, usimuoshe maji, yawe ya moto ya baridi, mwache kama alivyo, jifute tu na tambaa. Kama huna haja yoyote iliyokubana au iliyo nini ya kunini ya kukulazimika wewe kutumia maji, basi ukimaliza wewe pumzika zako. Baada ya muda unaweza ukarudia tena, unaweza ukarudia tena, unaweza ukarudia tena na tena. Hili ni jambo kubwa sana ndugu yangu mtazamaji, kuwa nalo makini. Tulitaka kuliweka sawa hapa katika wanandoa wanapokuwepo katika majambo yao wajitahidi hilo. Aidha, unaweza ukafanya udhu kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ukatia udhu, basi wanasema yule mwenye kufanya tendo la ndoa akatia udhu hupata nguvu tena, alafu ukarudi. Ila usioge. Usioge. Ukioga she mishipa ushairudisha nyuma, kwa sababu lile joto bado linachemka ndani. Baada ya muda ukikaa hali inarudi tena upya, unarudi tena uwanjani. Ndugu yangu mtazamaji, achukue haya uyafanyie kazi kweli kweli. Tukitoka hapo tutakuja kueleza sasa vyakula gani mtu anatakiwa apende kuvila mara kwa mara, hasan kwa upande wa wanaume. Hapa nitaka kupeka sawa. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea kituo cha Ummu Shifa, tunapatikana hapa Chamanzi. Karibuni sana ndugu zanguni wapenzi watukufu. Unguja tunapatikana Kijichi. Unguja tunapatikana Kijichi. Tupigie kwa namba hizo, maelekezo tutakupa, maoni tutakupa. Sio kila mmoja anayekuja na shida lazima atumie dawa, la hasha. Mwingine anaweza akaja ukampa tu maelezo, ukamwambia wewe kwa hali yako hii tumia chakula hiki, tumia chakula hiki, tumia chakula hiki. Wakati wa kwenda kwenye tendo pita njia hii, pita njia hii, fanya hivi, fanya hivi. Afu baadaye unakuja unamuuliza, je, hali ulionaje? Anakuambia maalim, mashallah, asilimia zinaanza kusogea. Ndio tunavyotaka. Sio kila kitu kwamba utauziwa dawa dawa dawa, la hasha. Kuna mambo mengine ni ya kuelekezwa tu na mwenyewe ukawa uko tayari, basi ukayafanyia kazi na mambo yakaenda sawa. Ndugu yangu mtazamaji, ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Tunasema kwa Dar es Salaam tuko Mbagala Chamanzi, kwa Magimba. Kama unaelekea Mbande kuna kituo kinaitwa kwa Magimba, unashuka hapo utakuwa umefika ofisini kwetu. Kama upo Unguja na kusudia Zanzibar, basi tuko Kijichi pale tunapatikana. Ukifika Kijichi Sheli kama unatokea mjini na kama unatokea pia shamba pale Kijichi Sheli, ukishuka basi tayari utakuwa umeshafika kwa Maalim Shabani, uje upate yale mawili matatu yanayokusibu ewe ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Ndugu mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, changia sasa upatikanaji wa vifaa mbalimbali. Tuna uhaba wa vifaa kama vile laptop, kamera. Changia sasa ili iwe sadaka tunjalia yako kupitia namba 0755782478. Jicho lako fahari yetu. Allah awalipe kila la kheri.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى